Ambao maarufu, mmea maarufu huu mchai chai, kila mahala unaojua tusema mchai chai, na yule ambaye pengine haiti mchai chai lakini wana jina lake kwao, akiuona hivi ataujua. Huu ni mti mzuri sana katika mimea ambayo Allah ameturuzuku, na mti ambao hauna makuu, ukiweka tu hapa unaota vizuri sana huu mti. Sasa huu mchaichai tunakuja matumizi yake. Kwanza kwa yule ambaye kwamba haisi tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanawake hata umguse haisi chochote, na hata akifanya lile jambo haisi, anakuambia haisi kitu, na mtu atamaliza ufundi wote haisi, anaona kama hivi. Na wengi wanakuwa wanatawaliwa, wengine na majini, wengine vifungo, wengine ndio ile min shari nafathati fil uqadi wa min shari hasidin idha hasada, na imejaa imehasidi, kufuatilia watu huyu afanye. Ndio maana tukaamba tufiche mambo yetu. Hii haisi mambo. Sasa ikiwa tatizo ni hilo, huu mchaichai unaochukua kama na shina lake, yani umeona? Na shina lake unaochukua, sio majani matupu. Hii unaweka na uwatu, na uwatu shauonyesha sana, lakini sitochoka kuonyesha kwa sababu kuna wengine inakuwa sijawafika. Ni huu hapa uwatu maarufu huu, utaweka punje 21. Punje sio kijiko, unahesabu punje, punje zake hizi wa 21 punje zake. Unaweka maji lita 2, unachemsha barabara, ukishachemsha ichuje, itie kwenye chupa, unakuwa unakunywa mwenyewe ndani ya saa 24 unaitumia saa 24. Sawa, ndani ya saa ya 24 saa. Na mukhtasuna bitibi wamefanya utafiti, na tukikwambia mukhtasuna sio zama hizi. Sisi tunadili na wale waliopita, kina Imam Suyuti, kina Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kina Muhyiddin al-Arabi. Ndio hata hao watafiti wanaotoka sio Marekani toka nini, wakisikia mtu wanataka vitabu hivyo, waweza kuambia Tibu Nabawi unayo, au Ibn Sina. Ibn Sina umeona, au ni Muislamu huyu, ana asili ya Hispania na ana asili ya nani, ndio Qurtuba na Afghanistan huyu. Sasa huyu makafiri wamemgeuza, wanamuita heavy sin. Ndio maana wote wanaenda kusomea udaktari lazima wafate kanuni za huyu, na kipo kitu kitabu chake ndio Al-Qanun fi Tibbi, kipo Ibn Sina maarufu huyu, ana asili upande ni mtu wa Afghanistan na upande yani baba na mama wamechanganya, mmoja anatoka Qurtuba ndio Hispania, ndio inajulikana. Ndio maana hata bwana chuoni mkubwa Qurtubi katoka hapo Hispania, imetoka wanachuoni, na ilikuwa dola ya Uislamu toka zama za Uthman bin Affan, tekwa hii ikiongozwa jeshi likiongozwa na Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu. Hii ilikuwa ni hiyo, shafahamu? Lakini leo imevurugwa vurugwa, imevurugwa vurugwa bana. Ni hubbul watan min al-iman, miongoni mwa imani, yani uzalendo wa imani. Hubbul watan, kuwa mzalendo wa nchi, kuipenda nchi, kuipenda nchi yako. Sasa wewe mzao na kwa msaliti wa nchi yako, imani huna. Yani mtu akiwa hana mapenzi na nchi yake, hana. Na mtu alikuwa hana mapenzi na nchi yake, akipewa dhamana anaiba, mradi unafeli kwa kuiba. Kawekwa kitengo siku mbili tatu kisha kwapua zamani, mradi inabidi mradi ufeli. Sasa atakwenda kununua makochi, makochi shingapi? Hii seti bwana milioni 2. Sawa, si tatizo. Tunataka seti 10 sisi. Je, utakuwa tayari kuandika risiti milioni 3? Sawa, hamna no problem bwana. Wewe tu anasaidia wizi na muuzaji naye anasaidia wizi. Kwa hiyo inaandikwa watu wanataka risiti milioni, wapiga hela hao. Kwa hiyo akaenda kule milioni 3 3 basi. Katumwa mradi wa maji pampu, anaulizwa dola ngapi? Dola hii pampu dola 2000. Sawa, tunataka hizi pampu kama 50 hivi. Unatuambiaje? Sasa je, utaandika receipt dola 5,000 hapa? Sawa, nyie tu.
Naandikwa pale kuja jamani, tumenunua pampu siku mbili tatu imebaba, limebasi. Napendi jambo. Alafu mtu anapeta. Hivi. Peta tu kwa mali ya dhulma na mali ya umma tu. Peta tu hapa duniani. Lakini tunakusubiri akhera uje utulipe huko. Na lazima uje ulipe. Sasa wewe kuweni na fikra mgando baadhi ya watu. Kuibia mali ya serikali haina noma, haina noma. Ushawadhulumu wangapi? Zanzibar kuna raia wangapi hapa ambao ushawadhulumu haki yao? Utawalipa wote hao? Tanganyika kuna raia wangapi na ushadhulumu haki yao? Kuna miradi ipite umeiba. Umetumwa ukanunue transformer huko umeiba. Transformer la 5,000 naambiwa iandikwe risiti ya dola 10,000. Umeiba. Alafu tena utaona nani wangapi? Nafaa maskhara, dunia mapito hii, tusiadaike. Sasa tunarudi mchaichai huu dhakari, tezi dume. Pia tumia hii. Hospitali hawana tezi dume la tiba. Kubwa ni kukuchana. Sasa we mtu wa miaka 60 70 ukachanwe sasa. Hivyo utakuwa mtu. Na dili za kuchana zinapigwa debe sana hizi. Na hasa hospitali ya private. Kwa sababu ndio zina hela. Imefahamika sio? Wakikuchana pale utambua si 500,000, 800,000, milioni. Zingine utambua 3 million. Sasa ndugu yangu tumia hii. Yule aliyekuwa haisi atumie ndani kama siku 40. Huyu ambaye hana hisia moa atumie. Tezi dume tunakula si tumia siku 90. Halafu wewe kila mwezi nenda kapime. Je, limerudi sentimita ngapi tezi dume? Mchaichai mawjud. Za huu mchaichai na shina lake ile, soma jani peke yake na shina lake na mizizi. Na hii watu punje 21. Huyu king of medicine. Punje 21 unatia na maji lita hizi 2. Chemsha barabara, ichuje tie ndani ya chupa. Unakunywa ndani ya saa 24. Sasa matatizo hiyo, mtu asopata hisia, awe mwanamke au mwanamume. Pia inaweza katokea hivyo. Mwanamume hana hisia nini, tumia hii. Ndani ya siku 40 tumia. Na vile vile unaweza ukafanya, kwa sababu hii si dawa. Hii ndio inaitwa tiba lishe au product, au inaitwa kwamba hii ni kirutubisho. Kwa hiyo unaweza ukatumia ukafanya ni ada yako, haina madhara. Tofauti na madonge ya chemical. Ya chemical ile yanakuchuna huko. Yanakuvuruga. Hii lakini kirutubisho. Mpaka sukari inaweka sawa. Mpaka kutu kutu za sukari zile inaweka sawa. Mambo ya uzazi kwa wanawake, zalio, kusafisha zalio ile chafu, na vile vile kutoka uchafu ukeni. Tumia hii. Kutoka uchafu ukeni. Tumia, ni mti ambao muhimu sana. Sawa? Tezi dume, tezi dume tumia siku 90. Haya maradhi mengine tumia siku za ndani ya 40. Halafu kuna kitu yani ujoto ukeni. Maana uke mtamu uwe na joto, uwe moto moto. Ndio mtamu unapagawa sasa. Na sasa ukaona kuchukua dakika 30 au 40. Sio vile visekunde vile. Visekunde tu umemaliza. Mgonjwa tumia nawe mchaichai ukuweke sawa ile mishipa. Na kusafisha ile, kuzibua mirija.
Maalim, inasemekana ukitumia huu mchaichai mara kwa mara inapunguza ile nguvu.
Watu wanakuambia eti wewe una uwafigo au? Na kuna mimi madaktari ma specialist na wajua huu saidia. Na kuna balozi wa nchi fulani simtaji. Hii una cha kumwambia baada ya practically kumfanyia ndani ya ubalozi. Sukari imempinda, misindano haikubali tena, madonge yale pia hayakubali ya kumeza, si asubuhi 2 usiku 2 hayakubali. Mbale pale 28 29 imepungua 28. Kwamba iko dawa ipo, sijali wewe. Tumia ndani ya ubalozi watu wamekaa. Wao utadhamini siku 20 tukae hapa. But no, don't worry. Okay. Chelewe watu. Piga siku ya kwanza, piga siku ya pili, ya tatu, haamini macho yake. Piga siku ya saba, anaamini, anakuta sukari kwa 15.
My eyes. Ngambie kwani umeazima macho hayo? Si yako mwenyewe? Anapima, pima tena. Ndani ana nini tu imekaa sawa. Akamwambia kitu gani hichi? Akamwambia nenda kwenye Google angalia hapa faida zake. Kamtolea kile Prophet Muhammad kinaandikwa Tibu Nabawi. Akamwambia fungua cha Kiingereza je, msoma hapa. Huna cha kumwambia balozi wa nchi fulani, sikwambii. Kwa sababu mimi kwa kidaktari usimtaje. Sasa watu walikaa ubalozini ndani ya siku 20 wanatibu pigwa ile tu. Kwa maskara weka hapo. Chaka hapa, situmie madawa yoyote, kula madonge, teja la madonge. Hivi figo pia haina dawa. Wewe usubiri ufe tu siku zako nini basi ndio mambo yao. Sasa huyu ushasema figo imekufa, unampa ili furushi la miezi 6 atumie dawa la nini? Si, figo si shakufa, si basi tuache, au sio? Sasa unampa wewe madonge ya miezi 6, mapesa chungu mzima. Hamna. Sasa huyu mambo ya propaganda eti huyu nani mshtuo, uongo. Ni propaganda tu hizo. Wewe mshtuo umeshtuka ni tezi dume hilo pengine. Tezi dume likiwepo lile mshtuko haupo. Unapungua au inazima katikati. Unafahamu? Sasa tumia ndugu yangu tezi dume, tumia siku 90 huu. Na mirija sijui mayai sijui hayapevuki mayai. Sijui huwa halichanui. Tumia huu ndugu yangu, acha kurudi nyuma. Ushatumia madonge mengi tu na ushatiwa mpaka mikono na hamna tija yote. Piga kitu hichi na uwatu wako huu, na uwatu wako huu, punje 21 unatumia huu, basi tumia hii biidhnillahi taala tabarak. Allah ndio mwenyewe mponyeshaji, sisi tunatumia kitu asbab. Tumia hii utajaliwa vizuri tu. Maswali yaje mwisho baada ya darsa, sawa eh? Tumia hii. Halafu haya nitakutajia faida yake. Chukua majani 21 ya mstafeli, uwatu punje 21, chemsha maji lita 2, kunywa glasi moja kwa siku mara 3. Majani ya mstafeli 21, haya 21, punje ya watu 21, tia maji lita 2, chemsha, unakunywa glasi moja kutwa mara 3, au kikombe cha chai kutwa mara 3, kwa matatizo yako ya tumbo, matatizo yako sio maumivu ya viungo, maumivu ya kiuno, maumivu sio ya mgongo. Fanya hivyo, tumia hiyo. Na vile vile kwa watu ambao wanaotaka nini, kizazi, mambo ya kizazi, tumia hii, tumia hii tawakal. Kwanza tunasema tangulize jina la Allah kwanza, muombe Allah kujalia kuondoshe matatizo. Dawa ni asbab. Omba dua, Allahumma shfini, Allahumma shfini, Allahumma shfini, kisha tumia dawa. Sawa eh? Haya majani ni majani ambayo muhimu sana. Mambo ya maumivu, mambo ya digestion chafu, damu chafu. Hii pia inasafisha damu, huu mstafeli. Bali zile mambo ya kansa ni pia inasafisha damu. Damu pia inalainisha damu kuwa laini, ikapenya vizuri ndani ya moyo na kwenye mishipa. Na maumivu ya kichwa muda mrefu, wakati mwingine damu inakuwa nzito, haipiti vizuri vichwa kila mara. Tumia hii kitu. Pia vile vile ina boost mambo yetu yale. Ina boost mambo yetu haya. Huo. Sawa eh? Na vile vile ukiukausha huu, lakini sio unaukausha juani, ukaushe kivulini. Huu majani mstafeli, ponda unga wake ule, yani saga baada ukauka ule unga wake ule, sawa. Tia ndani ya mafuta, mafuta yoyote ya kupaka, ya zaituni au mafuta ya khardali au mafuta ya nazi, paka ile mambo ya uwawati ya uwasho sio katika mwili, tumia huo, tumia huo. Kufuata Muislamu wewe, nani unamfuata? Ndio kweli. Halafu utasema eti nampenda mtume, unaimba tu mchezo eh? Haya, na wewe ndugu yangu wa Kikristo, haya unamfuata Yesu wewe? Unamfuata Maria, Maria Bikira unamfuata wewe? Maana Maria Bikira hakusuka rasta.
Na ukienda kanisani unajitia kumpigia magoti pale, na haifai kumpigia magoti, lakini wewe unapiga, imani yako inakwambia hivyo. Maria meamini. Sasa kasuka marasa huyu, katia makucha rangi, kafuga makucha haya nchi 10 mikucha ya kubandika, maana mashaka matupu. Nyusi mnanyoa wanawake, halafu baadaye mnapata mashaka eti wanakubali, wanapewa minyusi ya mbwa, si ya maguruwe, wanabandika makopi ya mambwa, mapaka wanabandika. Yaani wanatolewa kitu original, wanapewa maradhi. Wapi? Yaani hajiamini, yani Mungu yeye hivi alivyokuumba Allah tabaraka wa taala anamkosoa muumbaji. Baadaye ndio hao makensa, baadaye macho yangu hayaoni tena, hey, siwezi kustahimili jua, na ndio ilivyo. Wewe si umetafuta ya kwako. Sasa unategemea nini? Eti uzuri, uzuri huo. Uzuri huo. Takabadilishe rangi, kaumbwa mweusi, anataka naye awe mwanamke wa Kiarabu, awe mwanamke si wa Kihindi, awe mwanamke si wa kinini. Wewe umeambiwa watu wote wanapenda weupe. Mimi napenda mweusi hapa. Ila sina bahati nao tu. Kila kiposa sipate. Na kila akiwa mweusi mimi nachachawa yani. Baba, wewe unajidanganya. Mwingine tena enda akabadilishe tako liwe kubwa kama kichwa cha semitela nini? Kichwa cha Fiat sijui cha Fuso. Nani kakwambia wewe watu wanapenda maua makubwa? Wengine wanapenda basmati bana. Allah wote kaumba hawa. Na utakuta ila anataka makubwa ya makalio kuyasafisha ajui. Mashaka matupu. Bwana wewe. Inaitwa ya harmal. Mafuta ya harmal. Duhunu harmal. Haya ni mafuta ambayo muhimu sana kwa watu ambao wanaoingiliwa usingizini. Awe mwanamume anaingiliwa, maana kuna wanaume wengine wanaingiliwa vile vile usingizini, wanapigwa miti. Maana jitu anajitupa tu, hana kusoma Qurani, hana kusoma dhikri. Hana, anajirusha tu. Yeye analala na mziki, kaweka earphone kwenye, anapiga blues, anasikiliza blues. Lazima jini lile grupu gani ile, maka washenzi wale, ili grupu namba 8. Lazima lije hapa. Lifanye kazi. Kabla hujalala ndugu yangu, soma Ikhlasi 3, Falaki 3, Nas 3. Aya uwezi, ndio uwezi hata kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, ulale. Unajitupa tu gunia. Hilo gunia linamsabii Mungu. Sasa katika Isra, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kila kitu. Hii ni maana ya ma. Hii ni maana ma. Hakuna kitu chochote kinamsabihi Mungu. Lakini hatusikii sisi tasbihi zake. Hii nguzo inasabia, lakini hatuisikii. Nguo inatoa tasbihi. Wewe unajitupa tu. Na wanga waliojaa mitaani watakuacha wapi? Watakuvuruga tu. Mafuta ya harmali haya unachanganya na unga wa harmali. Nusu lita ya mafuta ya harmali changanya na kijiko cha chakula cha harmali hii ya unga. Hii chenga. Sawa eh? Sasa tunataka hii ya unga uisage hii iwe unga. Na kama utapata robo lita changanya kwa kijiko cha chai robo lita yale. Yale itakuwa unajipaka kwa siku mara mbili. Kinga kwa dhidi ya huyo jini wanaita jini mahaba. Pia ni kinga dhidi ya uchawi. Pia yanaondosha nuksi. Mambo ya nuksi, mikosi, mambo ya vijicho. Unaenda sehemu kwenye mikutano, kwenye ukumbi, paka haya. Kwenye mikutano, kwenye kumbi mbalimbali, kwenye harusi, mwilini. Unapaka mwilini. Peka. Unapaka pia paka sehemu za siri vile. Kwa sababu pia hii pia ile mishipa legelege unapaka pa kwenye sehemu za siri pia. Vile vile unapaka. Na vile vile Paka hii sehemu ya kiuno, yani kabla ya kuingia kwenye mechi kwenye uwanja wa fundi seremala, unapaka sehemu ya kiuno hii, sawa eh? Alafu ingia kwenye mechi, inakuchelewesha yani, inachelewa hii, utakwenda nusu saa, dakika 40. Ondoka na ile sekunde moja. Wewe kijana wa kiume unapiga sekunde moja alafu huwezi tena. Alafu cha ajabu sasa mpaka watoto wa miaka 18 wamekufa. Wamekufa maskini, punyeto imewaua. Punyeto wametumia mpaka siku anaoa anabaki ustazi mwanangu atafutiwe kombe, si bure. Si bure vipi huyu? Aulizwe kwanza punyeto kashapiga miaka mingapi? Maa mwingine punyeto anafanya ugali sasa. Kwa siku ratili moja ubani dhukura. Ratili moja eh? Ukienda kwenye maduka utaambiwa wape ratili. Na vipimo vya kizamani ubani dhukura. Halafu kuna dawa inaitwa kubaba. Kubaba ni dawa maarufu, ni hiyo kubaba, ambayo ndio hiyo pia inaitwa karnaful. Sawa eh? Kubaba kuna kubwa na ndogo. Sitaja tu kubaba, kwenye duka unapewa nusu. Duka la dawa la asili, duka la asili. Kubaba nusu, nusu akia eh? Na mdalasini nusu akia. Na hivi vipimo vyote vipo hivi. Naambia vyote kuchangia. Vitu vyote hivi vichanganywe pamoja, vitwangwe na kuchungwa, au kama utasaga kwa blender sawa, viwe laini sana. Kisha baada ya kuchanganywa vitiwe ndani ya ratili mbili za asali safi iliyokuwa haijachakachuliwa, na ikorogwe vizuri sana na ichanganyike vizuri sana. Kisha itelekwe kwenye moto laini, yani moto sio mkali, ipikwe na kukorogwa vizuri. Dawa hii hutumiwa kwa kunywa kijiko kimoja na nusu cha chakula asubuhi na jioni. Asubuhi kabla hujala chochote. Itumiwe mwezi mmoja na wiki moja. Naitumia hii mpaka siku 40 hii. Sawa eh? Naona imefahamika hiyo. Haya. Mafuta ya nungunungu pia kama unayapata